Pakua application ya Libazon Tanzania sasa uweze kununua bidhaa ukiwa popote na kwa muda wowote, na ufikishiwe bidhaa yako mahali popote utakapo kwa gharama nafuu kabisa. Je, upo tayari kufanya manunuzi kiurahisi kupitia Libazon?
Na hizi ni habari za kimataifa kutoka Mwananchi Digital. Mimi ni Innocent Mashauri. Rais Donald Trump wa Marekani ametangaza kwamba atatuma maafisa wa kijeshi kwenye mji wa Chicago katika jimbo la New Mexico kusaidia kukabiliana na ongezeko la matukio ya kihalifu, hatua inayozidisha uingiliaji kati ya serikali kuu kwenye serikali za majimbo katika kipindi ambacho anawania kurejea tena madarakani. Akitumia kauli mbiu ya amani na sheria, Trump amesema kuwa siku za hivi karibuni kumekuwepo na vuguvugu la mrengo mkali wa kushoto ambalo linapigania kupunguza kiwango cha bajeti inayotengewa idara ya polisi, kuinyang'anya silaha na hata kuivunjilia mbali idara hiyo. Wataalamu wa masuala ya sheria za jinai wanasema hata hivyo, maelezo haya ya Trump kuhusiana na ongezeko la uhalifu hayana mashiko. Wanasema uamuzi wake huo ni mbinu ya kujijenga kisiasa kwa ajili ya uchaguzi wa Novemba, hasa baada ya kadhia ya virusi vya korona kuathiri pakubwa mtazamo wa wapiga kura kumhusu rais huyo. Ripoti ya Umoja wa Mataifa iliyotolewa leo imesema kuwa janga la virusi vya korona litasababisha hasara kubwa kwa mataifa ya Kiarabu na kusababisha kuporomoka kwa uchumi kwa asilimia 5.7 mwaka huu, hali itakayosababisha umaskini kwa mamilioni ya watu na kuongeza mateso kwa wale walioathirika kutokana na ghasia. Tume ya Uchumi ya Masuala ya Kijamii ya Umoja wa Mataifa ya eneo la magharibi mwa bara Asia inatarajia chumi za baadhi ya mataifa ya bara Asia kuporomoka hadi kwa asilimia 13 na kusababisha hasara jumla kwa eneo hilo la dola bilioni 152. Ripoti hiyo imesema kuwa watu wengine milioni 14.3 wanatarajiwa kuingia katika hali ya umasikini na kuongeza idadi jumla kufikia milioni 115, hii ikiwa ni robo ya idadi kamili ya watu katika mataifa ya Kiarabu. Zaidi ya watu milioni 55 katika eneo hilo walikuwa wanategemea msaada wa kibinadamu kabla ya janga la virusi vya korona, ikiwa ni pamoja na watu milioni 26 waliolazimika kuyahama makazi yao. Jeshi la Israel limesema leo kuwa linaimarisha mpaka wake wa kaskazini mwa nchi hiyo na vikosi vya wanajeshi walio tayari kwa ajili ya mapigano kulingana na tathmini ya hali ilivyo. Tangazo hilo linajiri baada ya wanamgambo wa kundi la Hezbollah nchini Lebanon kutishia kufanya mashambulizi ya kulipiza kisasi kutokana na shambulizi la mapema wiki hii lililosababisha kifo cha mpiganaji wake mmoja karibu na uwanja wa ndege wa kimataifa wa Damascus. Shambulizi hilo la angani ambalo pia lilisababisha vifo vya wapiganaji wengine wanne wa kigeni lilihusishwa pakubwa na Israel. Kundi la Hezbollah lililoungwa mkono na Iran limeapa kufanya mashambulizi ya kulipiza kisasi kwa kila mpiganaji aliyeuliwa na Israel nchini Syria. Israel inaiona Iran kama kitisho katika ukanda huo na imeapa kuzuia kuimarishwa kwa jeshi la kudumu la Iran nchini Syria, hasa karibu na mpaka wake. Shirika la Mpango wa Maendeleo la Umoja wa Mataifa UNDP limesema kuwa takriban watu bilioni 3 masikini zaidi duniani wanapaswa kupewa mapato ya msingi kwa muda kusaidia kudhibiti kuenea kwa virusi vya korona. Ripoti ya shirika hilo iliyochapishwa jana imesema kuwa huku idadi ya maambukizi ikiongezeka katika mataifa yanayoendelea, mikakati ya kuwalinda watu walio katika mazingira magumu inahitajika kwa haraka. Ripoti hiyo imesema fuko la dola bilioni 199 kwa mwezi linaweza kuwapa watu bilioni 2.7 mapato ya msingi ya muda kwa ajili ya kununua chakula na kulipia gharama za matibabu na elimu. Makadirio ya Umoja wa Mataifa yameonya kuwa virusi vya korona huenda vikasababisha vifo vya watu milioni 1.67 katika mataifa 30 yaliyo na mapato ya chini. Shambulizi la angani lililofanywa na serikali ya Afghanistan limesababisha vifo vya watu 14 katika mkoa wa Herat kaskazini mwa nchi hiyo, wengi wao wakiwa wanawake na watoto. Kwa mujibu wa aliyeshuhudia tukio hilo, Noor Rahmati, aliyepoteza jamaa zake watatu katika shambulizi hilo. Mamia ya watu waliokuwa wamekusanyika katika eneo la Adraskan mkoani humo kumkaribisha nyumbani aliyekuwa mpiganaji wa kundi la Taliban Ghulam Nabi aliyeachiwa huru kutoka jela wakati shambulizi hilo lilipotokea. Maafisa wa serikali wanasema leo kuwa shambulizi hilo lililofanywa jana linachunguzwa. Nabi alikuwa ameachiwa huru katika mpango wa kubadilishana wafungwa unaolenga kusogeza mbele mazungumzo ya ndani ya serikali ya Afghanistan.
Na kundi la Taliban, hii ikiwa ni awamu ya pili na muhimu ya mkataba wa amani kati ya Marekani na Taliban. Katika ujumbe kupitia ukurasa wa Twitter, mjumbe wa amani wa Marekani katika mazungumzo hayo, Zalmay Khalilzad, alishutumu ghasia hizo na kupongeza hatua ya serikali ya kufanya uchunguzi. Kwa leo tuishie hapo na habari za kimataifa kutoka Mwananchi Digital. Mimi naitwa Innocent Mashauri.
Subscribe Mwananchi Digital.